I want to read it in English. The Bible says in English, Luke chapter 1, verse number 37. Bible inasema ya kwamba kama mpata sema amen. For nothing is impossible with God. For nothing is impossible with God. Number 38, I am the Lord's servant. Mary answered, may it be to me as you have said. Then the angel left her. Hallelujah. Kuna Kiswahili Bible.
Maandiko inasema ya kwamba kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
I am the Lord's servant. Mary answered, may it be to me as you have said. Then the angel left her. Oh, Jesus. We bless you, King of glory. Mighty Father, we worship you. You are our God. You are everything in our lives. We have read your Bible, your word. It has said that for nothing, for nothing, absolutely nothing is impossible with you. There are many things in our lives which look like are impossible to us. But today, by your grace, by your favor, by your anointing, by your power, we lift them all unto you. For we do believe that there is nothing which is impossible with you. We conquer with your word. We believe in your word. We trust in this word. And that's why we have come before you with everything that looks impossible to us. Lord Jesus Christ, we lift them all unto you. Our lives, our families, our marriages, our children, our husbands, our wives, our parents, our brothers, our sisters, our cousins, our aunts, our uncles, our friends, our jobs, our plans, and everything in our life that looks impossible. Jehovah God, we lift them all unto you. For the word says, for nothing is impossible with you. We give you all the glory for this day. In Jesus' name we pray. Amen. Our Lord's Prayer, our Father in heaven. Kwa sauti. Watu waongee jameni. Amen. Ninashuku kuna watu kadhaa hawajaongea lakini wamejikaza. No problem. Salimia neighbor kushoto, nyuma, kulia na kona zote, na mwambie Jesus loves you. Mwambie karibu kwa kiti. Mwambie kaa ukiamini kwamba for nothing is impossible to our God. Oh Jesus, the Bible says, I read it once again. The Bible says, for nothing is impossible with God. I am the Lord's servant. Mary answered, may it be to me as you have said. Then the angel left her. Kusikia maneno ya Mary inamaanisha ya kwamba kuna mahali ambapo alikuwa hajaweza kuamini kwa maneno ambayo alikuwa ameambiwa, lakini aliposikia tena ya kwamba for nothing is impossible with God, akasema tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu vile ambavyo umesema. Maneno malaika alimwambia ilifanya Mary akasema no, now let me submit to the words that the Lord has told me. Akasema no, basi kama ni hivyo, I am the Lord's servant, then let it be to me as you have said. Maana yake ni ya kwamba doubting yake aliiweka kando, akasimamisha Mungu, akasema hapana, hata kama nilikuwa kana kwamba sijaamini, hata kama nilikuwa nakaa kuyumba yumba kwa imani yangu, lakini sasa malaika tena ameniambia ya kwamba huyu Mungu ambaye anaongelea kwake, nothing is impossible to him. Then Mary akasema hapana, kama ni hivyo, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu vile ambavyo Umeniambia. Bible takatifu inasema malaika alitoka akaenda kwa Mary wakati Mary alikuwa amekaa mahali. Malaika akamtokea na akamwambia kwamba sikia Mary, nimekuja kwako na habari njema ya kwamba wewe Mary, vile ulivyo msichana hivi, kuna kitu cha kipekee kitafanyika kwa maisha yako. Maana wewe utashika mimba na utazaa mtoto mwanaume, na jina lake ataitwa Yesu Kristo wa Nazareti, na uwezo wa kifalme itakuwa ni juu yake, na kupitia kwake watu wangu wataokolewa, watakombolewa. Wakati Mary alisikia haya maneno, ilikaa kana kwamba anabishana na malaika, maana alimwambia kwamba yote unasema, mimi I am still a virgin, I've never known any man in my life. Na unaniambia kwamba nitazaa mtoto. Wakakaa kana kwamba wanabishana, lakini Bible nasema ya kwamba malaika akaambia Mary ya kwamba nguvu zake aliye juu zitakuja juu yako. The power of God will come on you and this power will overshadow you. Baadaye kuna kitu kitafanyika, kitu ambacho sicho cha kawaida, hakijawahi kusikika dunia mzima, hakijawahi kuonekana kwa mwanadamu awaye yote. Lakini Mary, wewe umepata neema, wewe Mary umepata favor mbele zake Bwana. Basi nguvu zake Baba wa mbinguni zitakuja juu yako Mary, na baada hiyo kuna kitu ambacho kinatoka ndani yako, ataitwa Yesu Kristo ambaye ni mtakatifu, atakayeweza kuokoa ulimwengu wote. Maneno haya ikamshangaza Mary, maana Mary alikuwa ni msichana ambaye alikuwa amejilinda na amejitunza, alikuwa amekaa maisha matakatifu, alikuwa ni msichana ambaye haendi kama wengine, alikuwa ni msichana ambaye hayumbishwi na mambo ya Disemba, alikuwa ni msichana ambaye hawezi akajipodoa, alikuwa ni msichana ambaye hajipakepake marangi, alikuwa ni msichana ambaye amejitunza, alikuwa ni msichana ambaye haandamani na wengine. Mary mara mingi alikuwa tu indoors akitulia mbele zake Bwana. Ndiposa wakati ambapo Mungu aliangalia ya kwamba ni nani naweza fanyia muujiza kwake, maana Mungu aliangalia anaweza akatuokoa namna gani, na Yesu Kristo atakuja kwa njia gani ili ya kwamba tukaweze kumwamini yeye. Bible nasema ya kwamba ndipo Mungu akaona Mary, na Mary alikuwa amekaa, na akatumiwa malaika wake Bwana, ambaye malaika aliongea na Mary, na Mary maneno alimpata kwa hali ya mshangao. Na Bible nasema ya kwamba malaika alipoongea pamoja na Mary, Mary alikaa kama anabishana. Na tena Bible inaniambia ya kwamba malaika akaambia Mary, hata Elizabeth jamaa yako ni mjamzito, hivi karibuni anakuwa anajifungua. Mary tena akashangaa, maana alikuwa hajui kama Elizabeth alikuwa mjamzito. Na Bible nasema ya kwamba Mary akaendelea kusikiza, na baada alipokuwa na doubt, ndiposa malaika akamwambia katika Luka chapter number 1 and verse number 37 ya kwamba hakuna neno ambalo haliwezekani kwa Mungu Baba wa mbinguni. Hata kama kuna mambo yamekushinda Mary, basi kwa Mungu ambaye anaongea habari zake hakuna neno ambalo haliwezekani. Kama utaweza ukaamini yale ambayo nakuambia Mary, ninaongea habari yake Mungu ambaye hakuna neno ambalo haliwezekani kwake. Mary, wachana na mambo ya akili yako. Mary, wachana na mambo ya mshangao. Mary, wachana na kubishana. Mary, wachana na kutisha. Mary, wachana na uoga. Mary, wachana na mawazo mengi. Mary, wacha kuyumbayumba. Ninaongea habari yake Baba wa mbinguni ambaye ni yeye amenituma kwako Mary, maana umepata neema. Mary, Mungu ambaye anaongea naye kwa ajili yake amesema ya kwamba hakuna neno ambalo haliwezekani kwake. Kitu ambacho Mary unapaswa kufanya.
Wewe unapasa kusurrender. Ndiposa Mary akapata ufunuo na akasema, tazama mimi ni mjakazi wake Bwana, na iwe kwangu vile ambavyo umesema. Watu wengi wanadoubt neno lake Bwana wakati ambapo Mungu anawafunulia, wakati Mungu anaongea na wao, wengine wanaenda na hali, maana Mary alikuwa anajua ili ya kwamba mtu apate mtoto lazima awe na mwanaume. Hiyo ni kawaida ya wanadamu. Ikifika mbele zake Bwana, kuna njia mingi zaidi ambazo unaweza ukapata. Ndiposa Bible imeniambia ya kwamba malaika anashangaa, maana Mary anashangaa na maneno ambayo anamwambia. Ndiposa akaambia Mary, wachana na mambo unajua, enda kulingana na Mungu naongea habari zake, maana kwake hakuna neno ambalo haliwezekani. Mary, Mungu hafanyi kazi kama wewe, Mungu haendi kama wewe, Mungu hafanyi vile unajua, Mungu anafanya vile hujui. Ndiposa anaambia Mary ya kwamba kwa huyo Mungu ambaye ninaongea kwa ajili yake hakuna neno ambalo haliwezekani. Ni mara ngapi mpendwa umepingana wakati Jehova anaongea na wewe? Wengine wanaangalia hali ya maisha, wengine wanaangalia kiwango cha mapato. Ndiposa wamama wengi leo hii mpaka wanadharau waume wao, maana mapato yake ni kidogo. Lakini mtu ambaye anaenda kwa roho anafunuliwa mambo mazito, anaisha akisema ya kwamba maana hakuna neno ambalo haliwezekani kwa Mungu wangu ambaye ninamwabudu. Yeye ni Mungu ambaye anafanya njia hata mahali hakuna njia. Era pia kisha kuwa amesimama, mambo inaweza ikabadilika. At a twinkling of an eye, God can do a mighty miracle. At a twinkling of an eye, God can make for you a way where there seems to be no way. Maana hakuna neno ambalo haliwezekani kwa Baba wa mbinguni. Wacha kuelewana na hali mpendwa, mambo ambayo unaona kwa macho yako ya mwili, wachana nayo mpendwa, maana kwa programu yake Jehova kuna mambo anakupangia, kuna mambo anakuandalia, atasababisha mambo ya kipekee katika maisha yako mpendwa. Watu waache kujidharau na waamini Baba wa mbinguni ndani ya mioyo yao, wakaenende kwa imani vile ambavyo Paulo ameniambia ndani ya Wakorintho wa pili 5 na mstari wake ni wa 7 ya kwamba tuenenda kwa imani wala sio kwa kuona. Ukienda kwa kuona utapotea, ukienda kwa imani utasema kama malaika, maana hakuna neno ambalo haliwezekani kwa Bwana wa majeshi. Kwake yote inawezekana. Bwana atatenda mambo makubwa. Mwaka ujao wakati kama huu, there are people under my voice watakuwa wamejenga manyumba, asema Roho wake Bwana. Maana hakuna neno ambalo haliwezekani kwa Baba mbinguni. Mwaka ujao wakati kama huu watu watakuwa wameinuliwa, asema Roho wake Bwana. Maana hakuna neno ambalo haliwezekani kwa Baba wa mbinguni. Njia zako zitafunguliwa, maisha yako itabadilika, mpendwa, utainuliwa, miujiza itatendeka, utaona maajabu kwako. Ni kwa nini pasa nimesimama na Luka chapter 1 and verse number 37? Kwa maana hakuna neno ambalo haliwezekani kwa Baba wa mbinguni. Wanaotaka kuoa next year wakati kama huu, Mungu atakuwa ametenda, Mungu atakuwa ameonekana. Walio ndani ya ndoa na wanataka watoto, next year wakati kama huu, Rabi atatenda, maana hakuna neno ambalo haliwezekani kwa Baba wa mbinguni. The devil is a liar. Anakamata moyo wako, anakupatia shaka, unakaa kama Mary, unaanza kubishana. Inabidi malaika anasema, Mary, sikia, huyo Mungu naongea habari zake, hakuna neno ambalo haliwezekani kwake. Pigia Bwana kelele. Bado, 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 mpaka ikabidi malaika aongee, aambie Mary ya kwamba nimekuja kwako Mary, Sijakuja na habari yangu, nimekuja na habari ya Mungu. Mimi ni malaika Mary, huwa sijipeleki mahali, mimi napelekwa mahali. Ni Mungu anaongea na mimi, na huyo Mungu ndiye amenituma kwako. Si alikuwa anajua wewe ni virgin, na anajua una hata boyfriend, na amesema ndani yako kuna kitakatifu kinatokea. Wengine wako chini wanasema vile ambavyo wao ni masikini. Ndani ya maandiko ya kitabu cha Judges chapter number 6 and verse number 12, Bible nasema Gideon wakati malaika amemtokea na akasema, "Mighty warrior, the Lord is with you." Gideon alibishana na akasema, peleka ujinga yuko, sisi kwetu ni masikini wa mwisho, haswa sana kwa nyumba ya Manase. Ndiposa malaika akamwambia, nenda kwa nguvu zako nione kama utaokoa wana wa Israeli kwa mikono ya Midiani. Mpaka wakati ambapo Gideon alinyenyekea na akajua kwamba kama ni Mungu ameongea, haleluya, kanisa la Jehova, kama ni Mungu ameongea, sauti yake Bwana imeshinda sauti ya maadui, sauti yake Bwana inapita sauti ya wachawi na waganga. Hata kama walisema utafaulu, Jehova anasema utafaulu. Why don't you now ignore the voice of your enemy and now trust in the voice of the Lord? For the Lord is now talking. Anaongea akisema ya kwamba yaliyokuwa haiwezekani inaenda kuwezekana. Open your ears and listen to the voice of God and let God talk to you. He can give you power. I will and you will walk on scorpions and snakes and you will overdo your devils. Every demon in your life, it will run away. For nothing is impossible with our God. Hata kama tumefungwa, Jehova akiingia, vifungo vinakatika, nira zinavunjika, uchawi inaondoka, uganga inachomeka, laana zinavunjika. For nothing is impossible with our God. We don't need to help God. We only need to believe and trust His word. Na atatubariki. Give neighbor high five. Mwambie, for nothing is impossible with our God. Mwambie, for nothing is impossible with our God. Mwambie, for nothing is impossible with our God. Mwambie mwingine, for nothing is impossible with our God. Mwambie mwingine, for nothing is impossible with our God. Hakuna neno ambalo haliwezekani kwa Mungu wetu. Hakuna neno ambalo haliwezekani kwa Mungu wetu. Hakuna neno ambalo haliwezekani. Hayo maneno wakati Mary alisikia, ikabidi asema ya kwamba mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu vile umesema. Mimi ni mjakazi wake Bwana, na iwe kwangu vile umesema. Sema kwa jina la Yesu Kristo, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu siku ya leo vile Mungu amesema, vile neno limesema, na iwe kwangu kufikia mwaka ujao wakati kama huu, na iwe kwangu vile maandiko yamesema, katika jina la Yesu. Mwaka ujao tarehe 17 wakati kama huu, na iwe kwangu vile neno limesema, na iwe kwangu vile maandiko yamesema, na iwe kwangu vile neno limesema. Mimi ni mjakazi wa Bwana, na mwaka ujao na iwe kwangu vile Roho amesema. Mwaka ujao wakati kama huu, na iwe kwangu vile Roho amesema, na itimie kwangu, na iwe kwangu vile imesemwa. Haleluya! Mary akasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu vile umesema, na iwe kwangu vile umesema. Haleluya, haleluya! Enda kwa magoti kamoja, anza kusema, na iwe kwangu vile maandiko yamesema, na iwe kwangu vile Injili imesema, na iwe kwangu vile neno limesema. Watu wakiwa kwa magoti, Unasema kama Mary, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu vile umesema. Watu wazame kwa maombi, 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 watu wazame kwa maombi. Unasema na iwe kwangu, Baba, ninaomba na iwe kwangu vile umesema, na iwe kwangu vile umesema, na iwe kwa watoto wangu vile umesema, na iwe kwa nyumba yangu vile umesema, na iwe kwa mke wangu vile umesema, na iwe kwa mume wangu vile umesema, maisha ibadilike vile umesema. Mimi ni mtoto wako, mimi ninakuamini, ninaomba na iwe kwangu vile umesema, na iwe kwa nyumba yangu vile umesema, niwe kwa kazi yangu vile umesema, neno likatimie kwa maisha yangu. Anza kunena, anza kunena, nena kwa imani, nena kwa imani. Mara ya kwanza Mary alikuwa hajaamini, lakini wakati malaika alimwambia kwamba hakuna neno ambalo haliwezekani kwa Mungu, ndipo Mary akasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu vile umesema, na iwe kwangu vile umesema. Akasema, wacha chenye Mungu ameongea kikatimie kwa maisha yangu. Mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu vile umesema. Mambo ya kujenga, mambo ya maendeleo, mambo ya miradi, mambo ya kazi, mambo ya ndoa, mambo ya watoto, mambo ya mume, mambo ya mke, na iwe kwangu vile umesema. Malaika akasema, Mary, sikia, huyo anaongea kwake ni Mungu wa mbinguni, na hakuna neno ambalo kwake haliwezekani. Mary akasarenda na akasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, niwe kwangu vile umesema, na iwe kwangu vile umesema, na iwe kwangu vile umesema, iwe kwangu vile umesema, katika jina la Baba. Jehova anaweza, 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 Jehova anaokoa, Jehova anakomboa. Haendi vile unajua, haendi vile unaona, haendi kulingana na hali, haendi vile wanadamu wanataka, haendi sasa na maadui zako, anaenda na neno lake, maana hakuna neno ambalo kwake haliwezekani, kwake yote inawezekana. Malaika akaambia Mary, kwa maana hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu wetu. Jamani, nini unaona? Bwana kama haiwezekani, kataa sauti zingine, enda na sauti yake Bwana. Kamata imani kwa hili neno na useme mwaka ujao, Baba, ninaomba ikifika tarehe kama hii, na iwe kwangu vile ambavyo neno lako limesema, iwe limetimia, iwe limetimia, iwe limetimia, iwe limetimia kwa maisha yangu, iwe limetimia kwa nyumba yangu, iwe limetimia katika jina la Yesu. Maana Mary alishangaa, akabishana, akajua kama mwanadamu wa kawaida, na akaenda kubishana na malaika, na malaika alipoona huyu anazidi, akasema, kwa maana hakuna neno ambalo haliwezekani kwa Mungu wetu. Ndipo Mary akasarenda, akasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu vile umesema, na iwe kwangu vile umesema. Mimi ni mjakazi wake Bwana, na iwe kwangu vile umesema, na iwe kwangu vile umesema. Mimi nimeokoka, mimi ninakuamini, mimi ni mtumishi wako, mimi ni mtoto wako. Baba, naomba siku ya leo na iwe kwangu vile neno lako limesema. Asema Roho wake Bwana, watu watainuliwa, watu watakombolewa, watu wataponywa, watashuhudia nguvu zake Bwana, watashuhudia neema ya Bwana katika maisha yao. Malaika wake Bwana anakutembelea mchana wa leo. Huyo malaika ambaye alitembelea Mary, inaomba mchana wa leo na kutembelea wewe, akutembelea wewe, Pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Huyo malaika ambaye alinena na Mary, jameni, ninaomba na kutokee pia na wewe. Huyo malaika kutokee pia na wewe, malaika Gabriel huyo, ninaomba jameni akutokee, aguze maisha yako mchana wa leo. Jameni, mtu angeamini kwa moyo wake wote, mchana wa leo nguvu zake Bwana zikimtembelea, chochote ambacho kinazuia Mungu asikutane na wewe kinaondoka mchana wa leo. Ukisikia mahali kuna malaika, malaika anafanya kazi, anaondoa hata vizuizi, malaika anavingirisha kila kitu kinaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Malaika wake Bwana akutembelee, atembelee mpaka na nyumba yako, atembee kwa maisha yako mchana wa leo, atembee mpaka kwa watoto wako, atembelee kwa mzee kwa jina la Yesu Kristo, atembee kwa mipango yako mchana wa leo. Malaika Gabriel afanye kazi. Huyo malaika anatokea Mary, Mary akiwa na akili ya kawaida ya wanadamu, na malaika akaongea na yeye, na Mary akaanza kubishana. Malaika akaona huyu mtu atabishana na yeye, ndipo akamwambia, huyu Mungu naongelea kwake hakuna neno ambalo haliwezekani kwake. Ndipo Mary akasarenda na akasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu vile umesema. Ninaomba neno lake Bwana likatimie kwa maisha yako na yangu vile ambavyo limesema. Ili neno lake Bwana likatimie jameni. Mungu alifuatilie na Mungu akalitimize kwa wale wanaliamini. Kwa hili neno lake Bwana likakomboa maisha yako, likafungua maisha yako, likafanya ushuhudi ya miujiza na maajabu, mambo spesheli, mambo ya pekee, mambo ya ajabu ambayo Bwana atatenda. Maana ni ukweli, Mary alipata mimba, mimba ya kiroho na akazaa Yesu Kristo ambaye ametuokoa, na tunajiandaa kusherehekea kuzaliwa kwake. Jameni, kitu kipya kizaliwe maishani mwako, kitu cha pekee kizaliwe ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama ungali kwa hiyo magoti jameni, na mikono yako nainua mbele zake Bwana, ninaomba malaika wa Bwana atembee nyumba hii, ninaomba malaika wa Bwana atembee nyumba hii, maana kuna watu under my voice, kuna mambo ambayo imekwama, kuna mambo ambayo haiendi sawa, kuna mambo inakaa kana kwamba imeshindikana. Baba, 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 Baba wa mbinguni, wewe ambao ulitoa malaika kwa Mary, Mary akiwa kawaida anajua ya kwamba kupata mtoto ni kawaida, mpaka mtu awe na mume. Ewe Jehova uliye hai, wewe ulijua njia mingi ya kwamba kuna njia unaweza fanya Mary akajipata mjauzito na akazaa Mwokozi Yesu Kristo. Baba, kuna watu mahali hapa, kuna mambo imewashinda, na kuna vile wanaichukulia na wanaielewa, na wanasema hii kama itafanyika, basi hii haiwezi ikatendeka. My Father, my Lord, my God, na zaidi ya mawazo ya wanadamu, maana malaika aliambia Mary ya kwamba kwa maana hakuna neno ambalo haliwezekani kwa Mungu wetu. Baba, katika ulimwengu wa roho, anza kubadilisha mambo ya mtu mahali hapa, anza kubadilisha mambo ya mtu mahali hapa, anza kubadilisha mambo ya mtu mahali hapa, anza kubadilisha moyo ya mtu mahali hapa, anza kubadilisha mipango ya mtu mahali hapa, katika ulimwengu wa roho. Rabi, anza kufanya kitu spesheli, maana hakuna neno ambalo haliwezekani kwako Jehova. Okoa mtu mahali hapa, komboa, inua mtu mahali hapa, fungua Rabi, takasa na kutenda mambo ya pekee, maana unaweza Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inafungua anga ya kila mmoja. Mambo ilikuwa haiwezekani Baba, Jehova mwenye uwezo na mamlaka, wewe ambaye malaika aliambia Mary ya kwamba kwa Mungu hakuna neno ambalo Jehova haliwezekani. Ndipo Mary akasadiki. Baba, mchana wa leo kuna mtu amesadiki kwa hili neno na ametoa moyo wake vile anajua, amekubali kwenda vile neno limesema.
Ninaomba jifunue kwake, ninaomba gusa maisha yake, ninaomba fungua huyo mtu mchana wa leo, ninaomba vile uliambia Mary ya kwamba Roho Mtakatifu anakuja juu yake na nguvu zake aliyo juu zitamwangukia. Baba, ninaomba Rabi, ninaomba Jehova mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, wacha nguvu zako shuke mahali hapa, zikaguse mtu Baba wa rehema, na nguvu zako aliye juu zikafunike mtu mahali hapa, nira zikavunjike, pingu zikatike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila utawala ufalme wa shetani inaondoka, maana nguvu zako aliye juu zinakuja juu yako mchana wa leo. Nguvu zako aliye juu zinakuangukia mchana wa leo. Hiyo doubting spirit inaondoka, roho ya shaka inaondoka, imani ya shaka inaondoka, nguvu zake Bwana zinakuangukia mchana wa leo. Mambo inaenda tofauti vile unajua, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zake Baba wa mbinguni zinateremka nyumba hii. Malaika tembelea Mary, huyo malaika shuka mahali hapa. Roho Mtakatifu akuje juu yako na nguvu zake aliye juu zikakutana na wewe, nguvu zake Bwana zikakupiga mchana wa leo, nguvu zake Bwana zikaanza operation kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hiyo presha na ikapone, hiyo magonjwa ikapone, hiyo magonjwa ikapone katika jina la Yesu Kristo. Ni ukweli inajulikana, ili mtu apone mpaka atibiwe, ameze madawa, adungwe masindano, lakini kwa Baba wa mbinguni hakuna masindano na madawa. Anaponya magonjwa na maradhi, anafungua waliofungwa, waliosetwa chini ya gongo la utumwa, wote wanakombolewa. Wale mapepo imewakalia, hao wote wanakombolewa. Wale ambao wamefinyiliwa na kila nguvu za giza, mchana tu wa leo, Roho wake Bwana anakuja juu yako na nguvu zake aliye juu zinakufunika mchana wa leo. Kuna vitu zinaondoka, operation yake Roho inaanza kwa maisha yako hapo mahali uliko. Kwa hiyo magonjwa umepiga, nguvu zake Jehova zinakuangukia. Kila maroho ya upinzani ambayo inapigana na wewe inakutana hizo nguvu, na leo hiyo maroho inaondoka, maana hakuna neno hapana haliwezekani kwa Mungu wetu aliye hai. Hakuna neno haliwezekani, hakuna neno haliwezekani. Hakuna pepo inapiga Mungu, hakuna jini inapiga Mungu, hakuna uchawi inapiga Mungu, hakuna maroho ya giza inaweza piga Mungu, hata shaka haiwezi piga Mungu. As long as you surrender katika jina la Yesu Kristo, mambo ya pekee inatendeka ndani ya maisha yako na ndani ya maisha yangu. Maana Luka kwa mlango wa kwanza na mstari 37, maana hakuna neno haliwezekani kwa Mungu wetu. Mambo yalikuwa haiwezekani inaanza kuwezekana. Luka anaongea, Luka anaongea, Luka chapter 1 and verse number 37. Hilo neno linaongea, Mungu analifuatilia, linafanya kazi leo. Tunateka nyara kila anga, anga ya mashetani na mapepo, kila utawala ufalme wa giza haina uwezo mahali hapa. Anybody under my voice, nimetuma Luka chapter 1 and verse number 37. Luka chapter number 1 and verse number 37. Maana hakuna neno ambalo haliwezekani kwa Bwana Mungu wetu. Hilo neno linafanya kazi ndani ya maisha yako. Rabi anaweza mambo yote. Simba kabila ya Yuda, Simba kabila ya Yuda, mwana wa Maria, uliingia kwa tumbo ya Mary, si kwa njia ya kawaida. Ninaomba mchana wa leo watu wabarikiwe mahali hapa, sio kwa njia ya kawaida, iende vice versa. Watu wakombolewe, watu wanunue mashamba, wajenge manyumba, watu wafanikiwe na wainuliwe, watu wakapate na watoto, Shetani anazuilia, lakini kuanzia siku ya leo na andiko imeniambia hakuna neno ambalo haliwezekani kwa Mungu wetu. Hakuna neno haliwezekani, haliwezekani kwa Mungu wetu. Inawezekana, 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 inawezekana. Mahali hapa inawezekana, kwa nyumba yako inawezekana, kwa njia zako inawezekana, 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 inawezekana. Not by power, neither by might, but it is by the Spirit of the Most High God. And that with our God, and nothing is impossible. With our God, no demon can withstand this power. With our God, vifungo vinakatika, nira zavunjika. With our God, laana zavunjika, mambo inabadilika kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, hey Jehova, hey Jehova, wewe ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Neno gani ngumu ambalo huwezi? Unaweza fanya mambo yote na makusudi yako hakuna anayezuilia. Kuna watu mahali hapa, ninaomba Simba wa Yuda, ingilia maisha yao, ingilia maisha yao, anza kutembea, maana wameamini kwa neno lako mchana wa leo.
Naweza kutenda Jehova Mungu wa Israeli, naweza kugusa maisha yangu Jehova, naweza kutenda Mesia Bwana, naweza Mungu wa Israeli Jehova, hakuna jambo ligumu kwako Baba wa mbinguni, unaweza Jehova Jire, unaweza oh Jehova Mungu wa mbinguni, oh Simba kabila wa Yuda, unaweza mfalme wa ajabu, unaweza Mungu wa Israeli, unaweza Mungu wa mbinguni, nitendee Mesia Jehova kulingana na mapenzi yako, nitumie Baba wa mbinguni kulingana na mapenzi yako Baba, nielekeze Baba kulingana na mapenzi yako, kuza uzao wangu Baba kulingana na mapenzi yako, ni kwa sababu unaweza Mungu mwenye uwezo barikiwa, ninapanda ambalo sio lako Baba, unaweza kutoa ndani ya watoto wangu Bwana, panda ambalo sio lako Yesu, unaweza kutoa, ni kwa sababu barikiwa wewe mwenye uwezo Baba, ndio mwenye mamlaka, hakuna jambo ligumu kwako Baba, tuokoe barikiwa, Ebeneza, tuguze Bwana.
Thank you, Lord. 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 Thank you, Lord Jesus. We bless you, mighty Father. Bless you, King of Glory. Worship you today. Magnify your holy name. Name this above each and every name. Oh, asante Jehova. Maana wewe ni Mungu. Maana wewe ni Mungu. Maana wewe ni Mungu. Na maandiko yamesema ya kwamba kwa maana hakuna neno ambalo haliwezekani kwa wewe Mungu wetu. Jehova, naweza, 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 naweza Jehova, naweza Simba wa Yuda, naweza mfalme wa amani.
Baba, tuhudumie Mungu wangu, Roho wako akatuguze Bwana, Roho wako akatutembelee, nguvu zako zikashuke, ni kwa sababu unaweza. Oh, Simba kabila wa Yuda, unaweza Baba wa mbinguni, unaweza kuinua Baba, unaweza unaweza Mungu wa Israeli.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Utukufu wote ni kwako na sifa zote ni zako.
Baba, tenda kwa maisha yangu Baba, tenda kwa moyo wangu Baba, tenda Mesia Jehova Baba, tenda kwa mwili wangu Baba, tenda kwa watoto wangu Jehova, tenda baridi ikajulikane baridi ya kwamba Baba unaweza, ikajulikane Jehova Baba wa mbinguni baridi ya kwamba Baba unaweza, ya kwamba Baba unaweza, ya kwamba Jehova unaweza.
Unaweza, naweza, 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 naweza Bwana,
Oh Mungu wa mbinguni Baba, asante Mungu wa Israeli, asante Baba wa mbinguni, asante Jehova mtakatifu, asante Mwokozi Yesu Bwana, asante Jehova King of Glory.
naweza, naweza Yesu, naweza, naweza Yesu, naweza, naweza Yesu, kwa imani.
Jehova unaweza Mfalme, Jehova unaweza.